Area pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Kwanza ni pole zangu kwa kuchelewa kufika katika sherehe hii kuu sana ya siku ya leo ambapo tunamweka Baba His Excellency Raila Amolo Odinga mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mengi yamesemwa, mengi yamenenwa, na ni kipofu kiziwi huenda ndiye hajashuhudia ama hajayaona yale ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameyafanya katika taifa hii. And sisi husema Baba is ever right. Akiwa left kwako mrudishe right. Baba akikwambia hiyo mimba jirani amebeba ni yako na ni wewe ulipeana, hata kama ukulala na huyo mwanamke, hiyo jua hiyo mimba ni yako. Kile ambacho tungeomba taifa nzima la Kenya ni kuwa lazima tujivunie chetu, tujivunie chetu, irregardless of your political alignment, irregardless of your political vision. Right now we are behind Raila Amolo Odinga as a nation. Kama kuna kitu nasikia Raila alikukosea, kuanzia sasa hivi tunazungumza juu tumeenda mbele ya Mungu, na ninaamini nyinyi wote mnamuogopa Mungu asifu, unless wewe ni mchawi ama devil worshipper. Kama wewe ni devil worshipper, usimwombee Raila. Kama wewe ni mchawi, usimwombee Raila. Lakini kama wewe ni mcha Mungu, nikisoma maandiko kidogo inasema kwamba msamehe adui yako na umuombee mema. Kama Raila ni adui yako na unataka fail, si wewe ni zaidi ya mchawi? Ama wewe hujaokoka? Wokovu wenye wako hapa, si sisi wote tunamuogopa Mungu na tunataka kwenda mbinguni japo tunaogopa kufa. So kama wewe ni adui wa Raila mkubwa, ombea Raila. Hapa kenye imetuunganisha ni kuomba. Uwe adui sasa, wewe ndio unafaa uombe zaidi, unless wewe ni mchawi, because Biblia inasema ombea adui yako. Si Raila ni adui yako? Si umuombee. Sisi wafuasi wake tumekuja kumwombea juu tunampenda. Hata wewe adui muombee zaidi, because inasema msamee mara saba times whatever. Mathematicians behind the Bible, you understand what I'm saying. So right now we all know, na hakuna mtu ambaye anataka kuambiwa kile ambacho Raila Amolo Odinga amefanya katika taifa hii. The only thing I will request our politician to go against is politics of divide. Siasa ya kugawanyisha. Kwa sasa hivi nilipokuwa nikiingia, sikio langu limeguza mahali watu wakizungumzia uongozi wa Nairobi 2027 bado. And it is very shameful for politicians to stand here and start telling us, oh, baba ameunga nani mkono, baba, mimi na akili zangu timamu, baba alisema Nairobi ibaki sawa. Baba hakusema 2027 Sakaja tena. Wajinga ndio wengi Kenya. Wewe si mwizi, mbona unakurupuka? Nimeona Babu Owino, oh, sijui babu angalie vizuri, baba angalie vizuri. Babu, cheza chini, lazima upigwe mawe ndio ukuwe a strong politician. And Raila is very wise. Kile mzee anaona akiwa ameketi, wewe kijana hata upande mlingoti hautaiona. And this is what Babu have been preaching us. This is what Babu have been telling us. Juzi nimeona Tim Wanyonyi amekimbia, yeye ndio kiongozi shupavu. 2027 is coming. Stop campaigning. Can you please work for the people who elected you in your respective positions? Let's stop talking about gubernatorial positions in 2025, yet 2027 is coming. Let's wait for the right time. I think if for me na direct statement ya baba, hataki hii siasa mumeanza kwa saa hii, na anasema Sakaja apewe nafasi afanye kazi. So wewe ukihisi ya kwamba kampeni yako unacheleweshwa, go resign, start campaigning for 2027. Right now we need work. Sakaja, usilaze damu juu Raila alisema Sakaja aachwe afanye kazi. Please, we are after you and we are seeing you. 2027 is very soon. Can you please work for the people who elected you so that in 2027 you don't need to make too much noise to be re-elected. Let your work re-elect you.
And Baba, because we believe in your leadership, because we believe that you are a leader who is going to bring about change, let's not disturb God, yet you are going there to sleep. Let not disturb God that akusaidie na uende pale usahau taifa lako la Kenya, usahau bara lako la Afrika. Usiwe unaenda pale kulaza damu na ukuwe unatoroka siasa ya Kenya. This should be a time for you, in case you cling to that power, to bring that change, to bring that different leadership that you have been yearning for since all your political life in Kenya. Sasa ni wakati ambapo Wakenya wanafaa kuhisi ya kwamba indeed we really failed to elect a good leader. We really failed to give Raila an opportunity to develop Kenya the way amedevelop nchi zote za bara Afrika kwa ujumla. If you work for us well, hao watu wanangoja kuona. Ukienda huko ulaze damu utasikia, si unaona huyo mzee wao wa kulala. Tuliwaambia huyo hakuna mahali anaenda. Baba, don't fail us. Saa hii tunafunga na kuomba ili upokee hii kiti. Baada ya kuipokea, usiwe kama viongozi kadhaa ambao tumeona hapa Kenya, wengi wao wameshindwa kutimiza yale ambayo waliahidi watu. I've seen people celebrating Babu Owino being ranked number 1 MP in Kenya, performing. You know, sometimes you can be a fool, you can be a wise amongst fools. Umejua kwa wajinga pia kuna mwerevu. Kwa wajinga pia kuna mwerevu. Na kwa number last wote wakikusanywa waweke kwa one room, number one atatokea kwao number last. Wajinga wote wakifungiwa kwa room moja na wapewe mtihani, kuna number one kwa hao wajinga. Please Babu, can you pull up your socks? Usiwe mjinga, usiwe mwerevu katikati ya wajinga. Because the Kenyan politicians are not performing. They are not doing their work properly. For example, I want to hit on our governor. Governor, umeleta the Green Army. They are really working. But the problem is, particularly here in Soweto, unapata takataka inatolewa kwa shimo, inawekwa kando ya barabara. Mvua inakuja, inaitapakaa kwa kijiji yote, tena inairudisha kwa hiyo shimo. Are you working? Ni kama mtu unakuna kinyesi ndani ya choo, tena unaitoa unaiweka nje, then unamwaga maji. It is not going anywhere. This kind of shabby works we don't want. Right now, you are eyeing for 2027, 2025 and 2026. Mumesahau iko. Can you work? We don't want to hear this noise in our television. Oh, so and so, and our social media platforms. MPs, sijui mgani anataka kiti gani. Hiyo kiti itafika wakati wa kutakwa, na itakapotakikana itake kwa wakati inayofaa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya kwamba Raila Amolo Odinga ameanza safari ya kwenda kuunganisha bara Afrika. Tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu wewe ndiye Mungu ujuaye leo, kesho na kesho kutwa. Na ulisema yale tutaomba, atakayebisha na atafunguliwa, atakayetisha na atapewa, atakayeomba na atabarikiwa. Mwenyezi Mungu tunaomba, mbariki baba, tumemweka mikononi mwako, mtofautishe na maombi ya wachawi na waganga wote waweze kukanyagwa, na utakapompa kiti hiyo na tufanyie kazi mema, utukufu na shujudu zote zitarudi kwako. Asanteni.
Amen.
Asante sana. Najulishwa na Bwana Spika ya kwamba miongoni mwetu hapa tuna mtu ambaye amepata upako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sasa anaitwa Askofu Baraza. Askofu, tunakukaribisha katika jukwaa hili, ili tunajua na mimi nafahamu upako uliupata kutoka kwa Mungu, na huenda Mungu atakusikiza kabla hajanisikiza. Kwa hivyo we are giving you this platform to come and help us seek this God so that he can help Raila Amolo Odinga clinch the AU seat. Welcome.